Kapunga oye! Haya, uongozi wa kiwanda na wafanyakazi wote, salamu alaikum. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, mimi nimefurahi kwanza niseme kwa kupokewa katika kiwanda. Nimezungushwa, nimeona, lakini nilikuwa naanza kuadmire mashamba kule wakati nakuja, nikaa naangalia nasema hapa kuna limwaji, lakini nilipoingia nikaona mashine, lakini kwenye brief pia nikaambiwa kuna ajira kubwa inatolewa. Kwa hiyo kwanza niseme na furaha kufika kiwandani, lakini nimefurahia pia niliyoyaona. Kilimo cha hapa ni muhimu kwa Tanzania kwa sababu kama tulivyosema tunataka kujitosheleza kwa chakula, na hilo lengo kwa Tanzania tunamshukuru Mungu ametusaidia. Sasa mradi kama huu wa Kapunga ni muhimu mno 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 kwa sisi wa Tanzania. Sasa niwaombe sana ndugu zangu wafanyakazi ambao mko hapa, kwa sababu sio ni wananchi wa kawaida hapa, ya kwao mtayasema kule kwenye uwanja, lakini kwa nyinyi ambao mnafanya kazi humu ndani, tumeweka sera ya viwanda kama hivi, na niwashukuru sana uongozi kwamba wako hapa na kiwanda kikubwa hiki, kiwanda ambacho kinasaidia kulisha Tanzania, na ndiyo kazi yetu Watanzania, tufanye kazi, tulishe, tuzalishe madawa, tuzalishe mambo mengi kwa ajili ya Watanzania wenzetu. Nilikuwa namuuliza mnasafirisha wapi? Akaniambia hatusafirishi nje, tunasafirisha Dar es Salaam, Mwanza, Shinyanga, Arusha na miji mikubwa namna hiyo. Na nikawa very much impressed kwamba wanatusaidia kufeed masoko ya ndani. Sasa nyinyi wafanyakazi mlioko hapa, hiki kiwanda mbali ya kwamba kimewekwa na management, lakini hiki kiwanda ni chetu. Kinachozalishwa hapa kinarudi tena kwa Watanzania, na nyinyi mnafanya kazi kwa niaba ya Watanzania wenzenu, mnafaidika na mishahara, na hakika na nyinyi mna vijishamba shamba vyenu humo mnafaidika pia, lakini mnafaidika kunusuru fedha za kigeni kwenda nje kuagiza bidhaa ya mchele. Badala yake mchele unapatikana hapa ndani, na fedha ile ya kigeni inayobakia inayonusuriwa ndio tunafanya hayo mnaotuona tunafanya. Inatusaidia kuiweka na kuagiza mandege hayo tunayoyaagiza, lakini kujenga mareli hayo makubwa na kuagiza mavitu makubwa yanayotakiwa kwenye reli, tunajenga mabarabara na madaraja. Tena niwapongeze Mbeya, nimefanya ziara vizuri, kwa sababu kila mahali kumekuwa connected na barabara ya lami. Kwa hiyo hiyo pesa ambayo mnaisave kwa kuzalisha hapa ndio inatusaidia kufanya hivyo. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, fanyeni kazi kwa bidii, fanyeni kazi kwa kuheshimu kanuni na sheria za kampuni, lakini na kampuni nayo niiombe kuheshimu kanuni na sheria za serikali kwa wafanyakazi. Hatupendi kusikia mnazalisha kuna migogoro, wafanyakazi mara wamefanya hivyo wamefanya vile. Tunataka kusikia kuna mambo yanakwenda kwa murua, yanakwenda vizuri, wafanyakazi wanafanya kazi, wanapata haki yao, kiwanda na chenyewe kinapata kile ambacho kimewekeza kinarudi kwao na faida ambayo wanakuwa wanaipata. Lakini kwa ujumla tunafaidika Watanzania wote. Kwa hiyo niwaombe sana hapa, mkifanya kazi kwa ushirikiano, uongozi na wafanyakazi, kiwanda hichi kitakwenda vizuri mno, na badala ya kuzalisha tani 22,000 kwa mwaka huu mnaweza kuzalisha zaidi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wakati wa msimu mnapata wageni kutoka nje. Nyinyi ndio mabalozi wa kiwanda. Wageni kutoka nje, tafadhalini chungeni mambo ya afya, waelimisheni wageni wanaokuja wakiwa hapa, wajitahidi kuchunga mambo ya afya. Kiwanda hiki kisiwe chanzo cha kuenezeana afya mbovu, kuharibiana afya ya Watanzania. Kiwanda hiki kijenge afya ya Watanzania kwa kutoa kazi, wananchi wapate kazi, wapate mahitaji yao, lakini pia Watanzania tupate chakula. Sasa baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa ziara hii na niwapongeze sana kwa kazi, na niwaombe kazi kuchapeni kazi kwa sababu serikali yetu inasema nini hapa?
Kazi tu hapa ni kazi tu, kwa chapeni kazi. Sisi tunachapa kwa upande wetu na nyinyi fanyeni kazi kwa upande wenu. Asanteni sana na Mungu awabariki, na Mungu awabariki kiwanda hiki. Asante sana.
Jamani, makofi.
Mradi huu wa Kapunga Rice Farm ulianza kuwa chini ya Export Trading Group mwaka 2006, na ukubwa wa eneo ambalo tunalimiliki sasa ni jumla ya hekta 5,500. Eneo ambalo linatumika kwa kilimo cha umwagiliaji wa zao la mpunga ni hekta 3,500. Wakati tunakabidhiwa huu mradi, hali ya uzalishaji wa mpunga ilikuwa ni kiasi cha hekta moja unavuna tani 1, lakini kwa sasa baada ya kutumia teknolojia ya hali ya juu tuna uwezo wa kuvuna tani 6.5 kwa hekta na kuongeza hali ya uzalishaji. Kwa mwaka huu 2018 tumeweza kuvuna jumla ya tani 22,300. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi umegawanyika sehemu mbili, kuna upande wa kilimo na upande wa kiwanda chetu cha kubangua ambacho leo utakitembelea. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kiwanda hiki ambacho utakitembelea kina uwezo wa kuzalisha mchele tani 100 kwa siku. Na pamoja na mambo mbalimbali, lakini Watanzania ambao wamepata ajira kwenye kiwanda hiki, ajira ya kudumu jumla ni 160. Na wakati wa msimu kunakuwa na ajira za muda kwa siku ajira 3,000. Lakini pia ni walipaji wazuri wa kodi kwa serikali. Kwa mwaka huu pekee yake tumeweza kulipa kodi jumla ya shilingi milioni 789.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.